Mpendwa mtazamaji, hii leo katika Sema Nami mgeni wetu ni mzawa wa Kwale, Daktari Athman Mwatondo ambaye anahudumu katika Wizara ya Afya, anahusika na masuala ya afya ya umma. Daktari Mwatondo, karibu sana katika Sema Nami. Labda tueleze kidogo kuhusu asili yako na vipi uliamua kwa daktari na lini?
Asante sana Bwana Ken Walibora kwa kuniita hapa kipindini. Mimi natoka sehemu za Kwale. Kwale ndo nilikotoka na nimesomea hapa Kenya tu mpaka nikahitimu udaktari katika chuo kikuu cha Nairobi, na pia nimeendelea kusoma utafiti wa kiafya. Yeah, hayo ndio mambo ambayo nafanya kwa sasa, na sasa hivi tuko katika Wizara ya Afya ambao tunashughulikia magonjwa kadha wa kadha, tukiona vile ambavyo tunaweza yazuia ama kuyadhibiti katika nchi hii.
Katika wizara nadhani umenidokezea kwamba kwa sasa mna kampeni mahususi. Kampeni inahusu nini?
Kwa sasa kile kitengo nilichoko kwa sasa tunajipanga kabisa kusherehekea siku kubwa ya dunia nzima ya kichaa cha mbwa ambayo itakuwa Jumatatu hii ijayo tarehe 28 mwezi wa 9, na hapa tutakuwa na shamra shamra, tutaizindua huko Malindi muda mwaka huu.
Hebu tueleze kwa kifupi kuhusu ugonjwa wenyewe mnaoita kichaa cha mbwa, kwa nini?
Ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni ugonjwa hatari, tuanzie hapo, ambao unaathiri sana sana wanyama, sana sana mbwa, lakini kuna wanyama wengine kama paka, hata mbweha na binadamu. Lakini maambukizi kwa binadamu sana sana hapa kwetu Afrika ni kutokana na kuumwa na mbwa. Sasa ni kuumwa, sometimes kukwaruzwa, lakini maambukizi ni yanatokea kwa hivyo. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi, kwa sababu virusi huwa vinahifadhiwa kwenye mate ya mbwa.
Je, kuna chanjo?
Chanjo ipo na inapatikana, japokuwa tuseme ni ghali kidogo, maana ni shilingi 100. Si ghali sana, lakini ni ghali kwa watu wengi ukiwauliza.
Lakini mia kwa maisha ya binadamu, manake tunasikia visa vya ama mtoto mdogo ama mtu mzima kaumwa na athari yake ni kwamba kafariki.
Naam. Utakuta tunafuga mbwa, lakini sana sana mbwa wetu huwa ni wa usalama. Usalama, na utakuta mbwa huwa hashughulikiwi kilishe na pia hafungiwi, anaachwa. Hatuwezi muita mbwa koko, lakini mbwa wa kawaida anakaribia hapo. Hii serikali ina sheria kabisa ya kulazimisha watu wachanje mbwa wao.
Na wito gani unatoa kwa wananchi?
Katika eneo tukichanja 70% ya mbwa wote, ule ugonjwa tunaudidimiza. Tukichanja 70% kila mwaka miaka 3 mfululizo, tunauangamiza. Na pia wafungie wanyama wao ili mbwa asizurure, awe wa nyumbani, akae pale nyumbani.
Ile neno ili kauli ya kichaa cha mbwa ina maana kwamba kwa kweli mbwa anakuwa mwenda wazimu,
Hufikia hapo, lakini haianzii hapo. Hata mwanadamu akiumwa, inategemea ameumwa wapi, kwa sababu mwisho wake ni uvimbe wa ubongo. Hapo ndio inafikia. Ndio maana kile kichaa chaja hivyo, uvimbe wa ubongo na uti wa mgongo. Kwa hivyo virusi huwa vinatembea kutoka mahali ulipoumiwa pole pole kwa nevi mpaka kwa ubongo. Kwa hivyo ukiumwa mbali na ubongo unachukua muda mrefu, karibu miezi 3. Na ukiumwa karibu kwenye uso, shingo, sikio, kichwa, unaweza chukua hata wiki moja ama wiki 2.
lakini lilopo ni kwamba dawa hakuna
Dawa hakuna, lakini ukiumwa tuna uwezo wa kusitisha. Sasa tunahimiza watu waoshe pale mahali walipoumwa na maji yanayomwagika na sabuni kwa dakika karibu 15. Pia kuna kemikali inaitwa iodine, watu waitumia, tumwaga pale. Tunajaribu kusafisha tuwezavyo. Vile viini ama vile virusi huwa havipatani sana na maji na sabuni na kemikali.
na iodine.
Baada ya hapo tunahimiza sana watu waende hospitali. Ndio maana sisi madaktari tunahimiza watu waende hospitali because hospitali kuna chanjo ambayo unapewa baada ya kuumwa, inaitwa post exposure prophylaxis. Hii chanjo hapa Kenya inapewa karibu mara 5, ni ghali mno.
Ni 5,000 takriban kwa mtu mmoja. Kwa hivyo akipata vizuri na tuwe tumeosha vizuri, watu wengi hawapati athari za huu ugonjwa.
Mpendwa mtazamaji, nimekuwa nikizungumza na Daktari Athman Mwatondo, mhudumu katika Wizara ya Afya, kuhusu masuala ya kichaa cha mbwa. Kutoka katikati ya jiji la Nairobi katika Sema Nami, mimi ni Ken Walibora.